Monday 18th of August 2025, kipindi ni Neema. Guys, believe it or not, believe it or not, Eddie amekubali kuwork na Naomi courtesy of Karen. Now, unajua despite the fact that Eddie amesota, despite that the unajua pia Naomi anadhani Eddie ana play games, anadhani ati Eddie hajasota. Buda, Eddie amesota mbaya. Eddie imekaa mbaya. So despite the fact that Eddie amesota, Eddie amekubali kwenda kuwork kwa hiyo farm. Na hiyo ni farm yenye nani anawork ndani? Hiyo ni farm yenye Mark anawork ndani. Buda, hujaisikia conflict of interest? Hapa sasa ndio kuna unasikianga kamenuka. Despite the fact that Eddie alikuwa amejitoa kwa life ya Neema na Mark, bado Eddie deep down anatakanga nani? Neema. Na kuna venye mambo itaenda pale kwa farm. These guys will start fighting. Obvious, it's very obvious these guys will start fighting vibaya sana. And it's going to be tough and tough and tough and tough when it comes to Mark's side, because Mark ndiye anabebanga burden ya kila mtu, abebe burden ya kina Jojo, abebe burden ya kina Ian, abebe burden ya kina sijui nani, abebe burden ya kina sijui nani. Then wako hapo pia wanasaidiana na Neema, wakijihurumisha wote pamoja, bado mambo inaendelea tu kuwaka moto hivyo hivyo. So that is how things are going to be. That is how things are going to unfold. Juu wakati when they are working in that farm, unajua utaangalia kitu moja, kuna uwezekano Karen is still in love with nani? Is still in love with Eddie. There's a high chances, high possibility that Karen is still in love with Eddie. Juu ukiangalia kwa the Thursday's episode, ulikuwa unaona venye Karen alikuwa furious wakati alisikia Naomi akisema ati Eddie is with a visitor in a hotel room. Now when she felt like it's a visitor in a hotel room, unajua when you talk about a hotel room and you talk about a visitor, all you'll think about is Eddie having another woman in a hotel room. So hapo ndio sasa mambo ilichemkia zaidi. Unaona venye Karen alitoka kwenye alikuwa akaenda hadi kwa hiyo hoteli furious, only to learn mtu alikuwa huko alikuwa Jojo na Eddie, and you know very well Jojo is the daughter to Eddie, so obviously there's nothing, because hata the last time mtu alisuggest that there's something, huyo jamaa aliland mangumi zingine mbovu sana kutoka kwa Jojo. So it's not something somebody will fancy saying, because Jojo atakucheat, kufinish kumalo, atakufinish kumalo. So ukiangalia very well, the reason as why Karen aliinsist Eddie aende awork kwa farm ya Naomi, it's because she still has feelings for nani? For Eddie. Bado anapenda Eddie, bado anataka kuwa that close to Eddie, bado anataka kuwa kwa ile environment yenye ako close to Eddie, na still she doesn't want to see Eddie suffer, because now Eddie naye kitu anapitia buda, kitu Eddie anapitia buda. So that is literally something that Eddie that no, that Karen doesn't want. Karen doesn't want to see Eddie suffer. But unfortunately, to some extent, in one way or another, Eddie itabidi tu amesuffer. Because number one, going to work on that farm, it means a lot. Number one, Mark works on the same farm. And Mark na Eddie hawajai sikizana. They've never been on the same book because of Neema, of a single lady. Number two, going in that farm, it means she will be meeting Karen each and every time, she'll be meeting Naomi each and every time, and again Mark being in the picture. So ni kumaanisha vita itatokea hiyo farm buda. Ushaisikia mapanga le mangumi le matekere, vita itatokea kwa hiyo farm buda, itakuwa worse than ever before. Achanga hizi vitu zenye Mark anapigananga na Eddie. Those are very normal, very normal, very obvious. Vitu ziko. Una get? But again, this time round, it's going to be tough. It's going to be tough in a way that hawa watu wote wanaenda kupatana at the same point. Because Mark, Neema na watoto wake wanakaa kwa nyumba ya nani? Ya Naomi. Despite the fact that Mark amerenovate ile nyumba yake, still wakisonga kwa hiyo nyumba yake, hiyo nyumba bado inakuanga very close to the farm. So that means Eddie will be having easier access and faster access kwa hizo places. And one thing that Mark wouldn't want is Eddie being close to nani? To Neema. So hata unaona juzi wakati Neema alikuwa amesema anaenda kwa Eddie kuona Jojo, Mark was so jealous, extremely jealous. Unaget? Ataki Jojo, not, no, not Jojo, ataki Neema akuwe karibu na Eddie. And that is something that is going to bring a lot of conflict. Haya, number two, utapata wakati Eddie ataenda kuwork on that farm, literally very many times utakuwa unaona nani atakuja hapo, Karen atakuwa anakuja kwa hiyo farm. Hiyo farm iko karibu na place yenye Naomi alibuy nyumba. Hiyo farm iko karibu na mahali Neema na Mark wanaishi. Hiyo farm iko around Jojo's place. So utapata kutakuanga na vita ya hao watu wote wakikupata na place moja, buda, hakutakuwa na amani at all, at all, at all. At all, at all, at all. So kitu sisi tunajaribu kujiuliza, what is Karen trying to achieve by kukutanisha hao wasee wote? Because kukutanisha watu, mtu ako na ma ex watatu same place, apart from ex ulete hapo wife, pia wewe ujilete hapo, wewe ni crush, pia ulete hapo sijui mtoto wake mwenye anakuchukia, ulete hapo pia the current husband, then ulete hapo sijui the enemy to the whole crew. Now how will things unfold? So next week kunaenda kuwaka moto manze. Next week is gonna be tough. Next week is gonna be tough. Everything bana, next week mambo itakuwa tu mapanga sha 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 sha, mapanga sha sha, mapanga le, mangumi le. So guys, keep it locked. Nataka nikuwe nawapatia updates kila siku, each and every day. So make sure you keep it locked because next week manzee ni kumoto, ni kumoto. And when I'm talking about kumoto, I mean ni kumoto. So make sure you subscribe to this YouTube channel down there and make sure you click the notification bell icon in that each and every time I upload a new video, you'll be the first person to be notified when it comes to YouTube recommendations. Watakuwa wanakutumia hapo notification, wanakuambia manze kuna kakitu hapo juu, si follow up, si ndio manze? And you'll be among the very very first people to be updated. So make sure click in, click in, click in manze, click in, click in. Guys, have a great weekend ahead. I love you so so much and goodbye. We Monday 18th of August 2025, kipindi ni Neema. Guys, believe it or not, believe it or not, Eddie amekubali kuwork na Naomi courtesy of Karen. Now, unajua despite the fact that Eddie amesota, despite that the unajua pia Naomi anadhani Eddie ana play games, anadhani ati Eddie hajasota. Buda, Eddie amesota mbaya. Eddie imekaa mbaya. So despite the fact that Eddie amesota, Eddie amekubali kwenda kuwork kwa hiyo farm. Na hiyo ni farm yenye nani anawork ndani? Hiyo ni farm yenye Mark anawork ndani. Buda, hujaisikia conflict of interest? Hapa sasa ndio kuna unasikianga kamenuka. Despite the fact that Eddie alikuwa amejitoa kwa life ya Neema na Mark, bado Eddie deep down anatakanga nani? Neema. Na kuna venye mambo itaenda pale kwa farm. These guys will start fighting. Obvious, it's very obvious. These guys will start fighting vibaya sana. And it's going to be tough and tough and tough and tough when it comes to Mark's side, because Mark ndiye anabebanga burden ya kila mtu. Abebe burden ya kina Jojo, abebe burden ya kina Ian, abebe burden ya kina sijui nani, abebe burden ya kina sijui nani. Then wako hapo pia wanasaidiana na Neema, wakijihurumisha wote pamoja, bado mambo inaendelea tu kuwaka moto hivyo hivyo. So that is how things are going to be. That is how things are going to unfold. Juu wakati when they are working in that farm, unajua utaangalia kitu moja, kuna uwezekano Karen is still in love with nani? Is still in love with Eddie. There's a high chances, high possibility that Karen is still in love with Eddie. Juu ukiangalia kwa the Thursday's episode ulikuwa unaona venye Karen alikuwa furious wakati alisikia Naomi akisema ati Eddie is with a visitor in a hotel room. Now when she felt like it's a visitor in a hotel room, unajua when you talk about a hotel room and you talk about a visitor, all you'll think about is Eddie having another woman in a hotel room. So hapo ndio sasa mambo ilichemkia zaidi. Unaona venye Karen alitoka kwenye alikuwa akaenda hadi kwa hiyo hoteli furious, only to learn mtu alikuwa huko alikuwa Jojo na Eddie, and you know very well Jojo is the daughter to Eddie, so obviously there's nothing, because hata the last time mtu alisuggest that there's something, huyo jamaa aliland mangumi zingine mbovu sana kutoka kwa Jojo. So it's not something somebody will fancy saying, because Jojo atakucheat, kufinish kumalo, atakufinish kumalo. So ukiangalia very well, the reason as why Karen aliinsist Eddie aende awork kwa farm ya Naomi, it's because she still has feelings for nani? For Eddie. Bado anapenda Eddie, bado anataka kuwa that close to Eddie, bado anataka kuwa kwa ile environment yenye ako close to Eddie, na still she doesn't want to see Eddie suffer, because now Eddie naye kitu anapitia buda, kitu Eddie anapitia buda. So that is literally something that Eddie that no, that Karen doesn't want. Karen doesn't want to see Eddie suffer. But unfortunately, to some extent, in one way or another, Eddie itabidi tu amesuffer. Because number one, going to work on that farm, it means a lot. Number one, Mark works on the same farm. And Mark na Eddie hawajai sikizana. They've never been on the same book because of Neema, of a single lady. Number two, going in that farm, it means she will be meeting Karen each and every time. She will be meeting Naomi each and every time. And again, Mark being in the picture. So ni kumaanisha vita itatokea hiyo farm buda. Ushaisikia mapanga le mangumi le matekere. Vita itatokea kwa hiyo farm buda, itakuwa worse than ever before. Achanga hizi vitu zenye Mark anapigananga na Eddie. Those are very normal, very normal, very obvious. Vitu ziko. Una get? But again, this time round, it's going to be tough. It's going to be tough in a way that hawa watu wote wanaenda kupatana at the same point. Because Mark, Neema na watoto wake wanakaa kwa nyumba ya nani? Ya Naomi. Despite the fact that Mark amerenovate ile nyumba yake, still wakisonga kwa hiyo nyumba yake, hiyo nyumba bado inakuanga very close to the farm. So that means Eddie will be having easier access and faster access kwa hizo places. And one thing that Mark wouldn't want is Eddie being close to nani? To Neema. So hata unaona juzi wakati Neema alikuwa amesema anaenda kwa Eddie kuona Jojo, Mark was so jealous, extremely jealous. Unaget? Ataki Jojo, not, no, not Jojo, ataki Neema akuwe karibu na Eddie. And that is something that is going to bring a lot of conflict. Haya, number two, utapata wakati Eddie ataenda kuwork on that farm, literally very many times utakuwa unaona nani atakuja hapo, Karen atakuwa anakuja kwa hiyo farm. Hiyo farm iko karibu na place yenye Naomi alibuy nyumba. Hiyo farm iko karibu na mahali Neema na Mark wanaishi. Hiyo farm iko around Jojo's place. So utapata kutakuanga na vita ya hao watu wote wakikupata na place moja, buda hakutakuwa na amani at all, at all, at all. At all, at all, at all. So kitu sisi tunajaribu kujiuliza, what is Karen trying to achieve by kukutanisha hao wasee wote? Because kukutanisha watu, mtu ako na ma ex watatu same place, apart from ex ulete hapo wife, pia wewe ujilete hapo, wewe ni crush, pia ulete hapo sijui mtoto wake mwenye anakuchukia, ulete hapo pia the current husband, then ulete hapo sijui the enemy to the whole crew. Now how will things unfold? So next week kunaenda kuwaka moto manze. Next week is gonna be tough. Next week is gonna be tough. Everything bana, next week mambo itakuwa tu mapanga sha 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 sha, mapanga sha sha, mapanga le mangumi le. So guys, keep it locked. Nataka nikuwe nawapatia updates kila siku, each and every day. So make sure you keep it locked because next week manze ni kumoto, ni kumoto. And when I'm talking about kumoto, I mean ni kumoto. So make sure you subscribe to this YouTube channel down there and make sure you click the notification bell icon in that each and every time I upload a new video, you'll be the first person to be notified when it comes to YouTube recommendations. Watakuwa wanakutumia hapo notification, wanakuambia manze kuna kakitu hapo juu, si follow up, si ndio manze? And you'll be among the very very first people to be updated. So make sure click in, click in, click in manze, click in, click in. Guys, have a great weekend ahead. I love you so so much and goodbye. We Monday 18th of August 2025, kipindi ni Neema. Guys, believe it or not, believe it or not, Eddie amekubali kuwork na Naomi courtesy of Karen. Now, unajua despite the fact that Eddie amesota, despite that the unajua pia Naomi anadhani Eddie ana play games, anadhani ati Eddie hajasota. Buda, Eddie amesota mbaya. Eddie imekaa mbaya. So despite the fact that Eddie amesota, Eddie amekubali kwenda kuwork kwa hiyo farm. Na hiyo ni farm yenye nani anawork ndani? Hiyo ni farm yenye Mark anawork ndani. Buda, hujaisikia conflict of interest? Hapa sasa ndio kuna unasikianga kamenuka. Despite the fact that Eddie alikuwa amejitoa kwa life ya Neema na Mark, bado Eddie deep down anatakanga nani? Neema. Na kuna venye mambo itaenda pale kwa farm. These guys will start fighting. Obvious, it's very obvious these guys will start fighting. Vibaya sana.
And it's going to be tough and tough and tough and tough when it comes to Mark's side, because Mark ndiye anabebanga burden ya kila mtu, abebe burden ya kina Jojo, abebe burden ya kina Ian, abebe burden ya kina sijui nani, abebe burden ya kina sijui nani. Then wako hapo pia wanasaidiana na Neema, wakijihurumisha wote pamoja, bado mambo inaendelea tu kuwaka moto hivyo hivyo. So that is how things are going to be. That is how things are going to unfold. Juu wakati when they are working in that farm, unajua utaangalia kitu moja, kuna uwezekano Karen is still in love with nani? Is still in love with Eddie. There's a high chances, high possibility that Karen is still in love with Eddie. Juu ukiangalia kwa the Thursday's episode ulikuwa unaona venye Karen alikuwa furious wakati alisikia Naomi akisema ati Eddie is with a visitor in a hotel room. Now when she felt like it's a visitor in a hotel room, unajua when you talk about a hotel room and you talk about a visitor, all you'll think about is Eddie having another woman in a hotel room. So hapo ndio sasa mambo ilichemkia zaidi. Unaona venye Karen alitoka kwenye alikuwa akaenda hadi kwa hiyo hoteli furious, only to learn mtu alikuwa huko alikuwa Jojo na Eddie, and you know very well Jojo is the daughter to Eddie, so obviously there's nothing, because hata the last time mtu alisuggest that there's something, huyo jamaa aliland mangumi zingine mbovu sana kutoka kwa Jojo. So it's not something somebody will fancy saying, because Jojo atakukuchita kufinish kumalo, atakufinish kumalo. So ukiangalia very well, the reason as why Karen aliinsist Eddie aende awa kwa farm ya Naomi, it's because she still has feelings for nani? For Eddie. Bado anapenda Eddie, bado anataka kuwa that close to Eddie, bado anataka kuwa kwa ile environment yenye ako close to Eddie, na still she doesn't want to see Eddie suffer, because now Eddie naye kitu anapitia buda, kitu Eddie anapitia buda. So that is literally something that Eddie that no, that Karen doesn't want. Karen doesn't want to see Eddie suffer. But unfortunately, to some extent, in one way or another, Eddie itabidi tu amesuffer. Because number one, going to work on that farm, it means a lot. Number one, Mark works on the same farm. And Mark na Eddie hawajai sikizana. They've never been on the same book because of Neema, of a single lady. Number two, going in that farm, it means she will be meeting Karen each and every time. She'll be meeting Naomi each and every time. And again, Mark being in the picture. So inakumaanisha vita itatokea hiyo farm buda. Ushaisikia mapanga le mangumi le matekere. Vita itatokea kwa hiyo farm buda, itakuwa worse than ever before. Achanga hizi vitu zenye Mark anapigananga na Eddie. Those are very normal, very normal, very obvious. Vitu ziko. Una get? But again, this time round, it's going to be tough. It's going to be tough in a way that hawa watu wote wanaenda kupatana at the same point. Because Mark, Neema na watoto wake wanakaa kwa nyumba ya nani? Ya Naomi. Despite the fact that Mark amerenovate ile nyumba yake, still wakisonga kwa hiyo nyumba yake, hiyo nyumba bado inakuanga very close to the farm. So that means Eddie will be having easier access and faster access kwa hizo places. And one thing that Mark wouldn't want is Eddie being close to nani? To Neema. So hata unaona juzi wakati Neema alikuwa amesema anaenda kwa Eddie kuona Jojo, Mark was so jealous, extremely jealous. Unaget? Ataki Jojo, not Jojo, ataki Neema akuwe karibu na Eddie. And that is something that is going to bring a lot of conflict. Haya, number two, utapata wakati Eddie ataenda kuwork on that farm, literally very many times utakuwa unaona nani atakuja hapo, Karen atakuwa anakuja kwa hiyo farm. Hiyo farm iko karibu na place yenye Naomi alibuy nyumba. Hiyo farm iko karibu na mahali Neema na Mark wanaishi. Hiyo farm iko around Jojo's place. So utapata kutakuanga na vita ya hao watu wote wakikupata na place moja, buda hakutakuwa na amani at all, at all, at all. At all, at all, at all. So kitu sisi tunajaribu kujiuliza, what is Karen trying to achieve by kukutanisha hawa wasee wote? Because kukutanisha watu, mtu ako na ma ex watatu same place, apart from ex ulete hapo wife, pia wewe ujilete hapo, wewe ni crush, pia ulete hapo sijui mtoto wake mwenye anakuchukia, ulete hapo pia the current husband, then ulete hapo sijui the enemy to the whole crew. Now how will things unfold? So next week kunaenda kuwaka moto manze. Next week is gonna be tough. Next week is gonna be tough. Everything bana, next week mambo itakuwa tu mapanga sha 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 sha, mapanga sha sha, mapanga le, mangumi le. So guys, keep it locked. Nataka nikuwe nawapatia updates kila siku, each and every day. So make sure you keep it locked because Next week manze ni kumoto, ni kumoto. And when I'm talking about kumoto, I mean ni kumoto. So make sure you subscribe to this YouTube channel down there and make sure you click the notification bell icon in that each and every time I upload a new video, you'll be the first person to be notified when it comes to YouTube recommendations. Watakuwa wanakutumia hapo notification, wanakuambia, "Manze, kuna kakitu hapo juu, si follow up," si ndio manze? And you'll be among the very very first people to be updated. So make sure click in, click in, click in, manze, click in, click in. Guys, have a great weekend ahead. I love you so so much and goodbye.